Naam, ndugu msikilizaji wa Ghafla FM Radio. Leo studio tuko na Diamond Platnumz. E bana Diamond, habari yako?
Mi mzima wa afya.
Asante sana. Diamond, kumekuwa na ukuaji wa kasi sana kwa wasanii wa Nigeria kwenda kimataifa. Wakati wasanii wa Bongo tumekuwa tukiishia kwenye soko la ndani. Kwa mfano Nigeria kuna msanii anaitwa Rema. Rema ametoka ni muda mchache tangu ametoka, lakini amefanikiwa kupata kolabo hadi na Selena Gomez. Kwanza unamzungumziaje huyu kijana?
Anatunyosha baba.
Sawa sawa, na hilo wengi tunalitambua. Japo pia wewe tuliona kuna kipindi ulifanya kolabo na wasanii kadhaa wa Marekani, lakini siku hizi hatuoni tena kolabo na Wamarekani. Ni kwa nini? Hiyo moja. Au kwa nini usiamue labda pengine kuwacheki wale uliowahi kufanya nao?
Na wazo, sijui nyimbo zangu atazikumbuka.
Kwa nini wasikukumbuke? Okay, kama kunaweza kukawa labda na ugumu, kwa nini usiwatumie wasanii wenzio wa Afrika kama akina Davido wakaconnect na wasanii baadhi ya Marekani ili mkaendelea kukua kwa pamoja?
Hawatoweza.
Sasa kama ni hivyo, maana yake kuna haja ya wewe kuanza kutumia pesa zako kuinvest ili tuweze kupata kolabo za Kimarekani.
Mambo bado magumu kwangu.
Mambo magumu kivipi? Kwa sababu kama ni hela unazo, ina maana kinachobaki hapo ni swala la wewe kuongeza juhudi.
Na juhudi naziongezea, usichoke niombea.
Sisi hatuwezi acha kukuombea, maana yake sasa na wewe usichoke kupambana.
Sichoki na komaa.
Namna hiyo. Na sisi mashabiki tunavyoona kwa hapa ulipofikia, nafikiri unatakiwa uhame sasa uende mbali zaidi.
Tena na mpango kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali.
Sio uhame da. Au we unazungumzia kwenda mbali ya wapi?
Bara na visiwani.
Sio kwenda mbali mkoani, kwenda mbali kisanaa. Kwa sababu wenzio akina Davido, akina Wizkid, akina Burna Boy wamefika mbali. Lakini sisi hapa Bongo hatuna msanii ambaye amefika mbali kiwango kile. Kwa sasa tunashindwa kuelewa. Au mmeamua tu kwamba tuishie level hizi hizi Best Nasso umu la around umu. Kama ni hivyo basi na sisi pia tuendelee na shughuli zetu.
Maneno yako nafanya nakosa raha na mawazo.
Na kweli unatakiwa kukosa raha, kwa sababu wewe ndio unayetakiwa uende ukatuwakilishe sisi kama taifa. Okay, anyway, mipango yako ya kwenda international zaidi ikoje?
Mbona sina tena mipango.
Eh.
Call me murderer.